Maisha hii mjomba. Da.
Du, bana kinanisumbua sumbua aje mtu wangu.
Oya brother, inakuwaje?
Bana si ni kitu.
Vipi mwanangu, umekuwa chizi nini?
Bana sijui ni nini mbaya imeharibika hivi.
Aegeza gari huko mwanangu, mnajua tunatafuta kuna nani inaita nini?
Uko vipi lakini?
Range Rover ile. Ndio maana da.
Uko vipi?
Baba we.
Lakini uliingia job hivi.
Niambie mjomba.
Kwani itakuwa aje?
Inakuwaje?
Mimi sina mambo.
Mhm.
Labda uniambie.
Baba naona unapiga shughuli kabisa mwanangu.
Ah, sasa maisha hiyo.
Ndio hivyo baba. Mimi natoka mjengo kwa nani?
Eh bana, sasa hii maisha imekuwa ngumu.
Unaona ule mzee nani? Mzee Yusufu yule.
Eh.
Huko ndo nimetoka nini? Kulikoni?
Ah bana, unajua ni aje? Mimi nafikiri kama si uko poa hivyo. Lakini jana nimepatana na wachungaji hivi, wamenichapia neno mbili tatu, wameniambia wanaweza ngoja tu ufunge mdomo.
Kivipi tena mwanangu unaumwa? Wachungaji. Wachungaji ng'ombe, wachungaji kondoo, kuku. Haya basi.
Wameniambia je, wanaweza niombea? Wewe vipi? Mbona shikaje mdomo?
Yaani mwanangu, labda bwana. Eh.
Wameniambia wanaweza niombea at least ni feel vizuri, ni feel poa. Jumaa mazee nimekuwa nikigonjeka kwa muda mrefu. Sasa hawa watu wangu mimi yenyewe sijaienda church. Na penyewe sasa wameniambia hata naweza enda nijiunge na hiyo kanisa ya kanisa yao.
Sasa kwenda kanisani. Yao. Ujiunge nao. Yaani uko moja pamoja na kanisa.
Hebu ngoja kwanza niketi chini basi.
Aha. Wewe umechizi mpaka wewe.
Sasa hiyo kanisa nimeona ni watu wazuri, ni vijana wawili, lakini nakuonesha hao vijana.
Ah. Watu wazuri. Watakuja lini hao jamaa hao?
Ah, vijana wanapita pitaga tu mumu.
Na usiku unaniitia wezi?
Ah, siwezi kuitia wewe.
Maana si unanitambua tu.
Sasa kuna huyu Nebukadneza, kuna huyu mtu mwenye huyu mtu alikuwa anakula nyasi.
Nani tena huyo?
Hiyo jina hata nimesahau bana.
Nyasi. Wewe bwana unajua unanizingua. Mtu atakulaje nyasi na wewe baba?
Nimeitaja lakini nimesahau. Alikula nyasi kwa muda wa miaka 7.
Kitufe unajua tu kunizingua kitufe.
Alikula nyasi kwa muda wa miaka 7. Juu ya nini? Tabia zake zilikuwa alikuwa ananyanyasa wanadamu, mwanadamu.
Ule ng'ombe mwanadamu. Leo.
Na Mungu ndiye alimpa nini hiyo punishment. Sasa huyo mtu mimi nashindwa, hata mimi mwenyewe alikuwa anakulaje nyasi.
Ah. Mwanadamu anakula nyasi.
Bana. Hawa watu walijaribu kuniexplainia, juu mimi nilisikia sikia tu mafununu kwa church, lakini nikashindwa, bana hapa nikaa nimepigwa na buta.
Hivi. Alishindwa kwenda kuomba msaada wa chakula au ndio vipi mwanangu?
Alikuwa kiongozi. Kiongozi kama hii Kenya si kuna kiongozi?
Rais mtukufu huyu Kenyatta.
Ba. Sasa sisi wote tulikuwa tunafanya nini? Tuko chini yake. Yeye ndiye alikuwa anatupa nini?
Mlikuwa chini yake?
Uamuzi.
Ina maana mlikuwa mmoja wao kula nyasi wewe.
Unapata
Shinda poa kabisa, Mungu akubariki sana.
Wewe bwana, kwani wewe vipi?
Tutakuja siku nyingine. Amen. Wewe, nilikuwa nakwambia kesho ni mapema.
Sasa nilikuwa nakwambia watu wangu hata ndio hawa hapa.
Tutafanya.
Hao nakwambia wanapita pitaga hapa bwana.
Ah.
Hebu tulia hapa mtu wangu. Tulia tulia.
Du.
Bana, mimi naitwa Kitufe.
Vipi nakwaje? Nani wewe?
Huyu mwenzangu atajielezea. Ba, sasa hawa ni wale
Ah.
Jambo jambo.
wachungaji.
Jambo baba mchungaji.
Vijana wawili wadogo unawacheki?
Jambo baba mchungaji.
Wako fiti kabisa.
Salama.
Mko poa? Hata mimi niko poa. Nilikuwa najaribu kuexplain huyo mtu wangu mambo na church, ananiambia hajawahi enda church. Sasa hata mimi ndo nimemwambia juu hata mimi mwenyewe sijawahi enda, nilikuwa nataka tuungane na yeye, tuungane na wewe, si unyamaze.
Tuungane nani?
Nilikuwa nataka tuungane na yeye tufanye aje? Tuko tunaenda church pamoja tukiwa wote kama marafiki. Hebu tulia hapa.
Naomba niketi.
Eh, tulia tulia. Keti hapa.
Tulia wewe, baba mchungaji anakuambia uketi hapo. Tulia tulia. Tulia. Tulia baba.
Ah, kabisa, asante, asante, asante.
Tulia baba. Karibu karibu mchungaji, karibu mchungaji. Ni ile unajua kidogo huyu anakuwa na wazimu kidogo huyu. Ah.
Ah, huyu bwana anawachanganya wewe acha nini naye. Sasa iko hivi. Mimi ni watu wangu, nataka tu mnyamaze tu mnisikize. Juu mimi hapa hivi niko na mtu rafiki yangu nampenda. Na juu nampenda ningetaka ajiunge na ile kanisa yenu.
Nani wewe?
Nyamaza.
Du.
Ajiunge na ile kanisa yenu.
Na mtu anaongea ukweli anaambiwa nyamaza.
Maana mimi vile mliniombea tu hivi na nikajiunga kwa hiyo kanisa yenu, mimi nilisikia mwili wangu nikaa imepona.
Maisha hii.
Amen.
Unaona? Na maisha yangu inafunguka.
Amen.
Na vile mimi naona saa hii nataka kusaidia huyu jamaa wangu.
Sikia.
Naona amepigwa na maisha, amepigwa na maisha.
Wewe ulisikia mimi nataka msaada wa mtu?
Kazi ni kubebana tu na kubebana na mapaipu hapa.
Ulisikia nataka msaada wa mtu? Boya mzima wewe.
Sasa mimi Yoruba yangu ndio imeharibika, lakini nilikuwa naenda kazi. Lakini haina shida, yote itafanikiwa.
Baba mchungaji. Baba mchungaji, labda nieleze jambo moja.
Hebu tueleze. Wewe nakaa unajua sana.
Huyu mchizi wangu Kitufe huyu, mimi nimekuta barabarani kutoka majengo kule kwa nani, unaitwa nani yule?
Nani?
Bwana unamjua?
Nielezee, nielezee.
Bwana mzee mzima huyu bwana Yusufu huyu.
Sasa nimetoka kule majengo kuenda kuna nini kushikanisha na nani? Maana yake mimi nimesomea Metropolitan nani engineering hino.
Ah. Aha.
Hiyo.
Kweli.
Sasa bibi bwana, nakutana na mwanangu hapa hivi anakuja na Range Rover yake, si unalielewa? Hata ndio ile amepeki pale hivyo. Sasa nikamuuliza mwanangu, kwani nakuwaje umechizi nini?
Ah.
Ananiambia eti mwanangu gari imesha mafuta. Nikamuuliza, wewe utanunuaje gari ile hali mwenyewe hauna hela yoyote? Anaanza ati oh, sijui nina baba mchungaji, sijui nikamuuliza mchungaji wa ng'ombe, kuku, au mchungaji wa shamba yule. Akaniambia hapana, kuna wachungaji wale wanashiriki kwenye kanisa kimoja ile inakuwa mtaa wa pili huko.
Eh.
Sisi hawa.
Mimi sasa ndio hao.
Nikamwambia haya, usije ukaniitia wezi. Lakini jinsi ninavyowaona naona nyinyi watu wazuri.
Hao watu wazuri.
Lakini kiukweli baba mchungaji, mtakachokuambia huyu chizi huyu.
Huu tunashiriki
Chizi kivipi? Chizi
Hapana, sio chizi.
kanisa moja, tunashiriki kanisa moja, tunasoma pamoja, mchungaji wetu ndio huyo hapa, tunashiriki kanisa moja.
kivipi? Ngoja kwanza. Eh. Mimi nilishajiunga nao. Nilishajiunga na kanisa, tunashiriki pamoja.
Sasa nyinyi mnakutanaje wakati mwanangu mimi niko na yeye kila wakati? Kanisa anaenda saa ngapi? Haya, kidogo kidogo anakuja
Jumapili
Jumapili.
kuniambia subirini baba mchungaji tafadhali, na naombeni kama nitakuwa nimewakosea mnisamee.
ushirika.
Huyu bwana ananiambia eti kuna nani boya huyu nani huyu? Sijui hiyo jina hiyo mchungaji mwenyewe utajisemea.
Nebukadneza
Eti alikula nani nyasi. Wewe mwanadamu anaweza akakula nyasi?
alikula nyasi miaka 7 juu ya nini?
Baba mchungaji tuelezane.
Kutotii sheria.
Kweli yako hapo kwa Biblia, iko kwa maandiko
Nani?
Mbona wewe uelewi?
Nebukadneza. Kweli yako.
Hebu sasa wacha watuelezee vizuri. Juu hata mimi mwenyewe sikushikanisha, na ndio nilikuwa nakuja kukuelezea nione kama unajua. Lakini hata jina ya Bible yenyewe nikikwambia uniexplainie haujui.
Ndugu Ken, nilikuwa naomba utuelekeze kwa neno.
Wewe kwani wewe ni wa wapi? Wewe ni wa wapi bana?
Mimi natoka majengo huko.
Majengo. Ah, huko majengo huko watu wa shamba wanajifanya wanajua kikosti na hakuna Kenya wanajua.
Eh. Eh. Da.
Wewe unaongea mingi hapa na hii mdomo wako.
Washamba tena.
Tusifikishane hapo.
Nyamaza.
Baba mchungaji nimekwambia chizi.
Hebu nyamaza.
Tusifikishane hapo,
Ah, si nimekwambia chizi huyu.
Haya basi.
Nyamaza.
tusifikishane hapo.
Mwana, si mimi nimekwambia chizi huyu.
Sawa. Basi.
Wacheni, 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 wacheni tu tuelekeze kwa neno polepole, kwa utaratibu.
Tulia. Hebu acha tueleze sasa. Acha watueleze. Juu sasa wewe mwenyewe inakaa haushiki.
Pastor Ken, naomba ungetusaidia na neno.
Okay. Ndugu yangu jambo.
Sijambo baba mchungaji.
Naitwa Pastor Ken na huyu ni wangu.
Naam. Naam.
Na nataka kushirika hapo tu. Ukipita tu ukasikia mnaongea mambo ya Biblia.
Nilikuwa naongea na chizi yangu huyu.
Sio chizi. Huyu ni muumini. Huyu ni muumini na ni mshirika wa kanisa langu.
Kweli. Kweli.
Sasa hapa
Baba mchungaji una kanisa eh?
Haya, ako naye.
Unajua sijai kuona kanisa lako baba mchungaji.
niko na kanisa. Najua kuja na sasa nataka kutoka kesho nikukaribishe.
Amen.
Lakini before nifike kukukaribisha, nataka kuwa mshirika kama mimi, kama ndugu yako tu hapa.
Mimi
Usijiangalie. Mungu anakupenda. Amen.
watu wanaangalia watu kwa baba mchungaji.
Mungu anakupenda. Amen.
Mungu ananipenda eh?
Amen. Amen.
Mungu
Eti
Amen.
anakupenda.
nimekuambia mwanangu, kitufu umesikia Mwenyezi Mungu ananipenda.
Watu wanakupenda.
Ndio maana nikakwambia wewe chizi, Mungu akupendi.
Anipendi? Yenyewe nimeona.
Na sasa niko ujumbe maalum kwa ajili yako na
Oh, una ujumbe maalum unanipa eh?
kabisa kabisa kabisa.
Ah, nipe baba mchungaji.
Sasa iko hivi. Before nikupe
Toa mkono.
tulia. Kama ambavyo wazee wangu amekuelezea kwamba
Kenye unapewa ni neno, mkate wa kiroho.
Mkate.
Amen.
Wa kiroho ambapo
Amen.
Mkate wa kiroho tena.
utashiba maishani mwako.
Wewe umekula mkate wa roho wewe?
Mimi nimekula, nimeuonja na nimesikia uko sawa.
Du! Ndio maana unakiwa chizi wewe.
Si uko chizi. Unajua chizi wewe?
Anasikia kutulia kwa uwepo wa Bwana.
Ndio wewe hapo. Ha?
Sasa iko hivi mwanangu, tulia baba.
Brother Ken,
sasa nilikuwa nakueleza jambo moja.
Ah, mimi natulia chizi.
Tulia.
Kwa Yesu kuna raha.
Wewe umeenda huko.
Kwa Yesu kuna kupumzisho.
Wewe umeenda.
Kwa Yesu kuna kila kitu.
Sasa kila kitu baba mchungaji, wakati unavaa na viatu kama hii baba mchungaji.
Unasikia? Usiangalie viatu.
usiangalie mavazi.
Usiangalie maumbile ya nje, lakini moyoni mwangu kuna Yesu. Acha nikwambie kuwa na Yesu katika moyoni mwako ni raha tu.
Baba mchungaji, ninaombi, nina swala moja tu. Nataka nikuswalike swala moja tu. Wewe unajua kinyozi?
Niweze. Namjua.
Unajua kinyozi?
Na nikwambia mambo na Mungu.
Wewe mwisho umenyoa lini?
Usiangalie maumbile yangu.
Kuna kitu nilikuwa nakuelezea. Na wewe mwenyewe ni kama hujawahi shika.
Awe bwana, mimi naona unanizingua ujue.
Ngoja nikuelezee.
Watu wa gani hasa unaniletea watu wajanyoa hata na nywele unaniambia baba
Hebu sasa nikuelezee.
Ngoja nikuelezee.
mchungaji. Ah.
Hii ni kichwa.
Kichwa nini?
Unaweza itengeneza vile unataka.
Kwa hivyo baba mchungaji ananyoa hivi, anapasalia na minywele.
Ngoja. Hii ni nywele, lakini ndani ya roho ina depend roho yake.
Bwana Kitufe, Kitufe fanya hivi.
Brother Ken,
Wewe fanya hivi.
Sasa hii ni nywele, nywele ni kama box, tunaitengeneza vizuri.
Niangalie wewe Kitufe, Kitufe. Nisikize mara moja hapo Kitufe. Kilichoko hapa wewe salia na baba mchungaji wa kwako wewe. Wewe si unasema wewe muumini, sijui ndo muumini wewe. Wewe si unajifanya unajua Mwenyezi Mungu. Wacha mimi nikahangaike majengo, mimi nikapata ile zangu mwanangu, mimi nijishughulishe na maisha yangu. Sijui unanielewa.
Sasa hizo baraka tutazipata hapa. Juu hata fungu la kumi lenyewe Haujui kutoa, na hapo ndo mtu anapata nini?
Amen.
Wewe hujui kutoa.
Baraka zako, utapokea baraka zako.
Wewe. Na ndio maana nilikuwa nataka nikuelezee kuwa unatoa mpaka fungu la 10.
Sasa mimi nakuulizaje Kitufe? Samani baba. Mimi nakuulizaje? Mimi nitahubiriaje na baba mchungaji mwenye hajanyoa hata na nywele? Mwangalie mwenzie jinsi alivyo.
Sasa ndugu yangu.
Sasa kenye iko, wacha watuelezee.
Mwenzie kapendeza. Huyu baba mchungaji unaniambia ananipa neno, ananipa neno kivipi wakati nywele yake inakaa hivi? Anajua kinyozi wananipa baraka na huyu. Ah bwana, mimi nakwambia ataka kunizingua wakati mwingine bwana.
Ndio maana kuna watu huko hivyo nje wanaangaliaga watu wanawadharau.
Ah.
Maana ya nini? Nywele zao vile zinakaa.
Hebu nikuulize. Jeshi la hebu nikuulize.
Unawadharau. Ngoja wewe.
Juzi umemwona Dula pale amefumaniwa na ile jeshi la polisi pale. Kwa sababu gani?
Juu ya nini?
Eh.
Walimshuku.
Walimshuka kama alikuwa na nywele kama hizi.
Ni tabia kaka.
Walimshuku tu, wakaona tabia zake ni mbaya, ako na nywele.
Sasa wewe unataka tujue jeshi la polisi ama nyinyi CID nyie mnaifanya nani?
Lakini sasa huyo, ngoja. Sasa ndio hiyo, sutulie bwana.
Si ni wahubiri, si ni wahubiri brother, tulikuwa
Ah, hebu tulia. Iko hivi.
Ndugu yangu, ndugu yangu.
tunaomba, tunaomba
Huyu ni mwanangu, huyu ni mtu wetu.
Naomba unisikize tu, naomba tu unisikize. Dakika ngapi?
Bwana mimi naanza kutia na wasiwasi.
Dakika tu moja.
dakika moja.
Sasa kakangu, sasa sikiza.
Hebu sikiza, sasa tusikize sasa.
Katika kitabu cha Yona 3 na mstari wa 13 nasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu na akamtoa mwanawake wa pekee ili amwaminie.
Tunasikiza tukiwa wote, usirushe huo mdomo wako.
Naomba tu unisikize, unisikize kwa makini. Ili amwaminie asipotee, bali apate nini? Uzima wa milele, wa milele.
Uzima wa milele
Kakangu, kuna Yesu ambaye anaishi, ambaye anaokoa.
Amen, amen,
Na usikuwa mtu kuangalia kimavazi vile ambavyo niko, hapana. Yesu Kristo pale pale ambapo Mungu huwa anaishi ni katika moyo mwako.
amen,
Na chukubadilisha. Uko na nywele mbaya, uko na nini, Mungu ataishi ndani yako kama utakuwa siku zote.
siku zote.
amen.
Bwana nyinyi mnazingua. Nyinyi mnazingua nyinyi bwana.
Sasa umeondoka?
Na mimi naondoka bwana mwanangu.
Unaenda wapi bana?
Wewe unazingua, unaniletea watu gani hawa? Watu gani hawa unaniletea mwanangu wewe? Ah, wewe unazingua na wewe.
Brother Ken, usikufe moyo, tutazidi hata na kumwombea, tutazidi hata na kumwombea.
Ah!
Brother, nini tena?
Unaweza kujifanya hapa wewe.
Eh?
Wakati hapa kwa
Mimi najifanya mwanangu wakati nimegongwa.
Umegongwa na nini tena?
Ah.
Tunaomba utulie, tulia, tulia, tulia,
Umegongwa na nini?
Mwanangu wewe huoni jiwe hili?
Waacha kujifanya wewe.
tulia.
Eh, waacha bwana.
Tunaomba utulie, tunaomba tu utulie.
Hebu tulia hapa hata bana.
amka tu tuombe.
Eh.
Kakangu.
Ai.
Brother
Sisi ni hapa.
Tulia hapa, acha ujinga.
Ken, kitu hufanyika kwa sababu, brother Ken, kitu hufanyika kwa sababu,
Wewe mwanangu, kweli hao baba mchungaji.
Leo babu.
Da, ameniparana hawa.
kitu hufanyika, eh?
Hapa si.
Laana gani haya?
Ah,
Kitu
Ngoja bana.
bora nilikuwa vizuri tu.
Wewe tulia, tulia wakuombee, utapata nafuu.
hufanyika kwa sababu, kitu hufanyika kwa sababu.
Baba mchungaji, niombe niombe. Ah, bwana wewe usiku.
Brother Ken, Brother Ken, nataka tumuombee huyu ndugu wokovu kwanza.
Huyu hata mkimwombea hawezi sikia huyo.
Tutamuombea mguu kwanza, tutamuuliza kama atakubali Kristo kuwa
Ndio.
Hebu kubali
mkombozi wa maisha yake,
Ndio, ndio, ndio.
Yesu wewe. Kubali
eh?
Bwana mimi
Yesu Kristo.
Ndio.
nimekubali tu.
Ungekuwa
Aya, wacha
Kubali.
ukimwelekeza, sasa tumuombee
nikubali Aisha mwanangu, lakini shingo
Kubali.
pamoja, eh?
upande.
Shingo upande tena.
Mimi nataka nipone tu.
Sasa ndugu yangu.
Shingo upande kweli.
Oya.
Mguu unauma baba mchungaji.
Najua nauma. Sasa nataka fanya sikiza. Nataka tufunge macho kwa tuombe. Mungu akuokoe. Na kama utakubali, kama utakubali.
Mguu mchungaji unauma.
Najua Mungu ni chungu.
Basi, hebu sasa muelezee story ya Nebukadneza vizuri. Atulie.
Bwana
Unyamaze.
Nebukadneza
mimi niombe mwanangu, mimi niende zangu.
Nyamaza, uisikize, sikiza. Sikiza Nebukadneza story yake ya kukosa kutii sheria za Mungu.
kakangu, sikiza tuombe.
Ndio huyo alikula nyasi hiyo.
Eh bana.
Aliambiwa neno la Mungu akakataa. Ndio mimi nimekubali.
Eh. Sawa, tulia basi usikie.
Haya.
Na hii kichwa yako kubwa.
Brother Ken, tufanyeje?
Tuombe alafu
Brother, utakubali kumpokea Mungu kama mwokozi wa maisha yako?
Ah, nilikuwa nataka kwanza muelezee story ya Nebukadneza venye alipata.
Mguu unauma baba mchungaji, mguu. Mguu baba, nilikuwa nataka kwenda kibarua.
Nyamaza wewe, hii kichwa yako kubwa.
Utamkubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako?
Shingo pande.
Ah,
kwa Yesu nakuja na roho moja.
umuingie.
Nakuja na mzigo wako yote, nakuja kupumzisha.
Sasa tena kuleta mzigo wakati mwenzio mguu unauma.
Pia huu ni mzigo kaka.
Upi huo?
Atakupa uchungu, akupe utulivu kutoka kwa mguu hadi katika roho yako.
Amen.
Bora tu
Afanya fasta basi.
Na wewe tulia, na uamini.
ndugu,
Baridi, baridi basi, baridi.
Tulia, tulia,
fanya hivi, funga
Ah, baridi kausha
tulia.
macho basi.
basi.
Funga macho basi tuombe.
Tulia mtu wangu, tulia.
Ndugu yangu hebu funga.
Nifunge macho.
Funga macho tuombe.
Haya basi.
Tuombe, tuombe, tuombe tu. Tuombe.
Haya.
Jehova ni asante, tunakuja mbele zako tukielekeza ndugu yangu
Unajua nyewe siwaamini mimi nikishapona mimi naondoka hapa.
Hebu nyamaza wewe.
mikononi mwako Jehova, amekukubali vile alivyo Jehova.
Amen. Amen.
Hata hivyo Jehova, tunaitishia huu mguu wake uponyaji, hata wokovu wake Jehova, tunaomba ukautia mafuta
Amen.
Akaweze kupona.
Amen.
ya kudumu Mungu wangu, na
Amen.
Amen.
ukifanya hivyo sifa na utukufu ni zako Jehova.
Amen.
Oh yes.
Na ni katika jina la Yesu Mungu wangu tumeomba hata na kuamini.
Sasa mimi naombea wapi?
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Unasikia?
Amen. Amen.
Sasa ukubali jina la Yesu.
Du! Ah, mwanangu niko fresh mwanangu, inakuwaje?
Uko fresh?
Ah, kweli nimeokoka leo.
Ah, sasa ukubali.
Da, mimi nimeokoka mwanangu.
Sasa ukubali.
Amen, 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 amen.
Ah.
Uko sawa?
Sasa mimi narudi majengo ujue.
Sasa tabu tuendeni hivyo
Unarudi majengo?
Eh, narudi majengo.
church kwanza.
Eh.
Tuko ndani church.
Tunaenda kanisa sio?
Kata nini?
Haya basi.
Na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane.
Kwamba yuko kati hapo.